Ndipo na wasii wenzangu, someni hii kitabu. Someni kila moja. Lete maono yako ambaye unafikiria inaweza kuchangia na kuongeza zaidi yale ambao hawa wazee wametuletea. Najua Junet amesema ati anagojea baba asome. Wewe Junet usiharibu watu bana. Baba atasoma na atatoa maoni yake. Hata Uhuru atasoma na atatoa yake. Wacha watu pia wasome na watoe yao. Yetu ni kupokea maoni ya hii watu yote na tuweke pamoja. Na ule mtu ambaye pia ningeshukuru, nimependa pia vile ndugu yangu James ambaye ako na deni yangu, amesema ya kwamba Wakenya ni rahisi sana, sio ngumu, ni rahisi sana kupata kitu ambacho tuko na tofauti kati yetu. Hiyo sio ngumu. Ni ngumu zaidi kutafuta yale ambaye yataweza kutuunganisha. Wenzetu, Kenya hii hatutaitengeneza na siku moja. Let us not waste our time and our effort on those things that divide us. But let us create and put our energies to those things that put us together, so that those things that maybe we don't agree on, we can put them to the people in an election, in a peaceful manner, and the people can choose between this idea and that idea, between this policy and that policy. That is why democracies thrive. Let us focus ourselves on that which puts us together. Let us focus ourselves on those things that will make sure we are more cohesive as a society, as the foreign minister of Tanzania has told us here.